Babu ameenda wapi? Just one week ago Babu ndiye alikuwa ndio kingpin, ndio ODM ndio presidential candidate, yeye ndio party leader ya ODM, alikuwa kila kitu Babu Owino. Saa hii uliza watu kwa street, nani anaweza kuwa party leader wa ODM, watakwambia Sifuna. Babu ameenda wapi?
Umetupilia mbali.
Na bado Babu ametupiliwa mbali. So hii siasa ilikuwa ni ya kumaliza Babu Owino politically, na wamemmaliza rahisi sana. So Babu anafaa kurudi kwa drawing board na anafaa ajue kwamba anafaa akuwe na strategist, watu ambao wanamfundisha siasa, wanamuonesha angalia hii kitu hivi. The next kitu itakuja ni Luos watapiga Babu. Luos wakipiga Babu, Babu atakuwa na power. Babu atakuwa amebaki na power ya vijana wenye wanatoka Central, wenye wanampush. Umenielewa? So Babu anafaa kuangalia sana siasa yake. Siasa yake haitakuja hivyo vile amepiga rais. Yeah.
Maybe tukimalizia, jambo lote unaona linatakiwa liwekwe sawa, maanake tunaingia mwaka 2027. Kila mtu anasema mimi nitakuwa rais, Ruto atakuwa rais, Kalonzo atakuwa rais, nani atakuwa rais?
First of all, mi naona hao watu hawajaona watu wote ambao wanataka kusimama rais. Niko na hofu sana na from where I sit I know that the young people wanaenda kutoa mtu wao kwa rais. Yeah, I can tell you that for sure.
Nimeona John CW Bishop anasema.
Yeah, John CW yuko pale. Ingawa sasa mi nasema the Gen Z.
Gen Z.
The only ticket that can scare Ruto is the Gen Z ticket. Niliwaambia watu kuna tiketi mbili peke yake zinaweza sumbua Ruto. One is the Gen Z ticket yenye Gen Z atachukua mtu mkubwa anakuwa running mate, lakini the Gen Z anakuwa president. That will scare Ruto. Two, ni kama hao wamama wetu wawili watasimama, Mama Ida Odinga na Mama Ngina Kenyatta.
Mama Ngina Kenyatta
Na Mama Ida Odinga wakiamua mmoja kuwe running mate na mmoja kuwe presidential candidate, Mama Ngina na Mama Ida.
Mama Ngina Atapata nafasi.
Nasema wakiamua, wanaweza amua. Politics one day inakaga kama 10 years.
Yes.
Wanaweza amua, wakaamua wasimame. Hiyo ni ticket ambayo inaweza kushtua sana Ruto kama 2026, 2027. Hiyo ni ticket ambayo inaenda kushtua sana Ruto. And another thing yenye watu wanafaa kujua, unaona hii maandamano yenye watu wanasema sana, hii maandamano yenye kila time ati oh, Raila hakuna mwenye alikuwa anaweza stop maandamano, ati break ya maandamano hakuna. Wakileta hiyo maandamano, Ruto will rule for more than 10 years.
Kwa hivyo Gen Z should be very careful.
They should be very keen, kwa sababu wakileta hiyo maandamano inamaanisha Ruto anaweza sema state of emergency. Unanielewa? Na kuna article kwenye nini electoral law 2011 yenye inasema kwamba IEBC inakubaliwa kupostpone election iwapo watafeel Kenyans are threatened ama election iko threatened. Unanielewa? So I think ni 138, section 138 hiyo inaenda kufanya Ruto akuwe president miaka mingi sana. So mambo ya maandamano hapa inafaa tuache kwanza. Yeah.
Okay. Asante.